Tu hapo. Mwafika mahala ukawa disappointed na Yesu. Inaonekana kama vile Yesu amekuacha. Unaimba e Bwana, e Bwana. Najua hapa mlikuwa mnaimba wimbo neno lako likisema, linasema, linasema, linasema. Ni rahisi kuliimba lakini kuliishi. Kuliimba ninakujua neno lako limesema, lakini kuliishi sasa unapoanza kuingia kwenye mchakato, kuna wakati unaanza kuimba ukiwa mwenyewe, Bwana, e Bwana, kwa nini wasimama mbali? Kwa nini kujificha Bwana nyakati za shida?
Niko nikwambie leo, kama unadhani Yesu amekuacha, kama unadhani Yesu amekusahau, nataka niseme Yesu hakuvunji moyo. Anapokuruhusu kupitia makubwa ni kwa sababu kuna utukufu mbele yako kwa jina. Anapokuruhusu kupitia mateso ni kwa sababu mbele kuna utukufu mkubwa kwa jina la Yesu. Na nikwambie jioni ya leo ya kwamba acha
Wa Mungu aliye hai. Haleluya. Weka beti, weka beti, weka beti bwana.
Una haja ya kuvunjika moyo kwa ajili ya Bwana, una haja ya kumkatia tamaa. Leo nimekuja nikwambie relax.
Jina la Yesu libarikiwe. Haleluya. Una haja ya kumkatia tamaa
Katika jina la Bwana. Una haja ya kumwazia vibaya huyu Yesu. Hajawahi kuwa kiziwi, hajawahi kuwa kiziwi huyu Yesu, hajawahi kushindwa huyu Yesu, hajawahi kukuacha. Biblia inasema najua mawazo nayokuwazia ni mawazo mema, kukupa ninyi tumaini na siku zenu za mwisho katika jina la Bwana. Nimekuja nikwambie leo, una haja ya kukwazwa na Yesu. Haleluya. Una haja ya kukwazwa na Yesu katika jina la Yesu. Yesu ni wa baraka, ameandaa mambo makubwa kwa ajili ya maisha yako katika jina la Yesu. Haleluya. Lakini jambo la pili
ambalo Yesu alitegemea kwa hivi, nina dakika ngapi hapa? Bado dakika ngapi? Bado dakika ngapi? Bado 30. Katika jina la Bwana. Jambo la pili ambalo Yesu alitegemea kutoka kwao, alipowaambia mkiamini mtauona utukufu wa Mungu, alikuwa anatazamia wa ufahamu ukuu wake katika mapana yake. Jina la Bwana libarikiwe. Alitazamia wa ufahamu ukuu na uweza wake katika mapana yake. Unajua, unaweza ukasema God is in control, lakini umfahamu
na mapana, ukuu wake katika mapana yake,
uweza alionao katika dimension yake katika jina la Yesu. Hivi unamfahamu Yesu na uwezo na ukuu wake? Ukifika mahali ukamfahamu Yesu na uwezo na ukuu wake, utarelax. Relaxation haiko kwenye kusema God is in control. Which God is this? Huyu Mungu ni wa aina gani? Ndio kuna uwezo ukaamua kurelax au kurelax. Jina la Bwana libarikiwe. Unamuona Martha na Mariamu walikuwa bado wanapapara. Kwa nini? Hawakujua waliyekuwa naye alikuwa ni mtu wa aina gani.
Na mimi nataka niseme usiku wa leo, ukiamini utauona utukufu wa Mungu. Maana yake ninatamani usiku wa leo Mungu abadilishe ufahamu wako kumfahamu Mungu aliye hai, kumfahamu katika vipimo vya uweza na nguvu katika jina la Yesu. Haleluya. Nina furaha nikwambie, huyu Mungu aliyoko kwenye utawala ni Mungu anayeweza yote. Hakuna kinachoshindikana kwake kwa jina la Bwana wa majeshi. Haleluya.
Nasikia nikwambie, nataka tumpime usiku wa leo katika maeneo matatu. Nataka tumpime tu usiku wa leo kwenye maeneo matatu. Tunapomwambia mtu na kumpima ndani ya uwezo wake, kuna mambo matatu tu tunayapima kwake, makubwa matatu. Jambo la kwanza, tunampima kwenye muda. Jina la Bwana libarikiwe. Tunampima ndani ya time. Na mimi nataka nimthibitishe kwako Yesu mwenye uwezo is the master of time. Tunampima kwenye muda. Tunampima kwenye muda.
Siku nne.
Ambazo Wayahudi wote wanaamini ya kwamba mtu akifa ndani ya siku ya kwanza, ya pili, ya tatu anaweza akafufuka tena, lakini baada ya siku 4 hiyo haiwezekani tena.
Wakasahau ya kwamba Jesus is the master of time, katika jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Haleluya, haleluya. Ukienda hospitali kuna magonjwa wanakuambia umechelewa, umekaa muda mrefu, haiwezekani tena. Niko nikwambie, Yesu wangu mimi hajawahi kuchelewa. He is the master of time, katika jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Haleluya. Pale ambako wanahisi muda umefika mwisho, huyu Bwana ndio anaanzia hapo, kwa jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Hata kama shida imekaa kwa muda mrefu, na mtangaza Mungu aliye ndani ya control ya muda wako, kwa jina la Bwana wa majeshi. Hafungwi na muda. Katika jina la Bwana wa majeshi. Yeye ni wa milele na milele. Haleluya. Hata kama naongea usiku wa leo, huko ugonjwa umekaa kwa muda mrefu, niko nitangaze kwa Yesu, shida sio muda, shida ni imani yako na kumuinua juu ya muda. Umtazame ya kwamba ana uwezo wa kufanya mambo juu ya wakati, juu ya muda, kwa jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Haleluya. Natangaza leo, hata kama vimekaa kwa muda mrefu, vinawezekana tena, maana Mungu unayemleta kwako anaweza fanya jambo la miaka 100 ndani ya sekunde, ndani ya dakika, kwa jina la Yesu. Yeye hana mwanzo, yeye hana mwisho, ni Mungu wa milele. Haleluya. Usiku wa leo atakwenda kufanya tena, usiku wa leo anaenda kufanya tena, kwa jina la Bwana. Haleluya. Jina la Yesu libarikiwe sana.
Tunampima tena kwenye asili, kitu tunaita nature. The nature. Nature inatuambia nini? Nature inatuambia nini? Asili inatuambia nini? Najua una sababu zote za kurelax. Ukijua asili imeshikwa na nani, you have all reason to relax. Vinavyowazuia watu wengi sasa hivi ni usomi tu. In nature fact. Oh, wamesema na nyinyi wasomi ndio mnatuhangaisha sana hapa mjini. Mnatuambia sasa in nature fact, under nature, sijui center of gravity, kitu kilichokuwa kinaenda juu kikaja hapa, kinakuja kinashuka. Yesu akawaambia subirini mnione linaondoka hivi hivi lilivyo. Wakamuona anaondoka, akaenda against na gravitational force, akaondoka juu katika jina la Bwana Yesu. Haleluya. Kabla ya huko huko ni mbali. Siku moja katika Yohana sura ya 6 akawaambia hebu tangulia, wakatangulia. Wanaume akashuka kwenye bahari, akaanza kutembea, akaanza kutembea, akaanza kutembea. Sikiliza, Yesu hakufanya kitu kwa bahati mbaya. Alipofika mbele akamwambia Petro, anasema jamani, kama ni wewe niruhusu nije. Jamani, ikashuka na lenyewe Petro likaanza kutembea. Lakini na Petro likaanza kuhesabu na mambo kama unaanza kuhesabu na wewe. Yesu akaanza kuwafundisha Archimedes principle and the law of flotation. A floating body displaces its own weight on fluid which is it floats. Anasema kitu chochote lazima kielee, lazima kiwe na density ya ngapi? Moja au below 1, si ndio? Kweli si kweli? Kweli si kweli? Haya, na density is equal to mass over volume. Umesahau? Umesahau? Mass over, maana yake volume ikiwa kubwa, mass inakuwa ndogo, kwa sababu density is inverse proportional to volume. Kwa volume inapozidi kuwa kubwa na density inakuwa nini? Inakuwa ndogo. Sasa hapa chini very narrow, maana yake nini? Iko na sharp, maana yake force ni kubwa, maana yake volume ni kubwa, obvious density ni kubwa, ndio maana unashuka chini unasama. Lakini Yesu anawaambia I am the master of science, naweza tembea kwa jina la Bwana majeshi yao. Jina la Bwana libarikiwe. Namtangaza Yesu aliye juu ya science, namtangaza Bwana aliye juu ya kanuni za kawaida kwa jina la Bwana majeshi yao. Nina sababu ya kurelax. Kwa nini? Kwa sababu Bwana niliye naye afungwi na nature katika jina la Yesu. Kile nature inasema, Yesu anasema kinyume chake kwa jina la Bwana wa jeshi lao. Ndio maana alipoingia nao kwenye mtumbwi akawaambia tuvuke, akanamo, akaingia akalala. Wakaanza kulia, inawezekanaje tunakufa Bwana? Wakasahau alishika upepo ndiyo yeye, wakasahau aliyeshika bahari ndiyo yeye. Wakaanza kulia wakati amelala.
Kwenye masomo yako, kwenye uchumi wako, kwenye hali ya kawaida, nataka nitangaze uliye naye yuko juu ya asili ya kawaida, kwa jina la Bwana wa majeshi. Yule aliyeamuru kunguru wakala, wakaacha wao wanyama, wakabeba nyama, wakampelekea Eliya, ndiye Mungu wako, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Namtangaza kwako Yesu. Hallelujah. He has power over nature. He is the master over nature. Hallelujah. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Una sababu ya kurelax. Una sababu ya kurelax. Una sababu ya kurelax. Hauongozi na dunia, hauongozi na hali ya hewa, hauongozi na Archimedes principle, hauongozi na law za science. Unaongozwa na sheria ya Bwana awezaye kuyafanya mambo yasiyowezekana yakawezekana kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hallelujah.
Pastor kaa hapa. Nikusumbue. Wacha pastor kaa hapa. Chukua na kiti chako. Wakakaa hapa. Hapa. Hapa kulikuwa na kliniki ya gynecologist. Ndio na wewe. Wakakaa hapa. Hapa. Na kabibi na kenyewe kasara. Kakaenda kliniki kutesti hii mambo iko au haiko. Kabibi iseti kwanza. Kabibi na kenyewe kakaenda, ndipo ikamtandio kenyewe. Na kenyewe kakaenda. Watu wanashangaa, wanadhani kliniki ni ya wadada tu pekee. Na mambo ya ajabu yanatokea duniani hapa. Kapanga foleni. Wadada wanamuuliza, bibi, umemleta mjukuu wako? Kabibi kanasema daktari mwenyewe atasema. Foleni inasogea, haya toka dada. Ameshaongea na daktari katoka, anakuja mwingine. Wanashangaa ka foleni kanasogea, nenda nyumbani inasogea. Foleni nayo inasogea. Kabibi kanafika kwa daktari, daktari anashangaa. Shikamoo bibi, umemleta nani? Anasema nimekuja, nasikia kama kichefuchefu, kama nini. Na daktari naye anashangaa, mbona haya mambo hayajawahi kutokea? Mambo hayajawahi kutokea miaka 90 mimi niko hapa, lakini tukipima tunaona ujauzito. Imewezekanaje? Hatujui ilivyowezekana. Bwana aliye hai amefanya kwa jina la Bwana wa majeshi yao. Na ndio maana Biblia inasema ya kwamba Ibrahim akamwamini Mungu yule ambaye anaweza kufanya yanayowezekana, ayatajaye yasiyokuwako kana kwamba yameshakuwako, katika jina la Yesu.
Kabibi Sara kakanyang'anya,
kakabeba mtoto katika hali ya utoto, yaani akamwambia Mungu akaingiza muujiza, Abrahamu akawa vizuri, mtoto akatiwa mimba, Sara mtoto wa miaka 90 naye
ananyonyesha katika jina la Yesu Kristo. The power over nature. Huyu ndio Yesu.
Tatu la kufa. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Imefika mahala sasa Lazaro amekufa. Yesu anaenda anamwambia, sikiliza, kifo kwangu mimi sio mwisho, si mwisho, lakini kifo kwangu mimi ni mwanzo wa kutenda jambo jipya. Walifika mahala wakakata tamaa kwamba kile walichomsubiria Mungu kimekufa, na madaktari wamethibitisha kimekufa, na Mafarisayo wamethibitisha kimekufa, na wamepeleka kwenye kaburi, wakaweka, wakazuia. The master of death akaingia, akaambia, mimi ndiye mtawala wa kifo na mauti. Nampenda Yesu na sababu zote za kusema when he is in control I have to relax. Hata vitu vikifa vinafufuka tena kwa jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Akafika kwa Mariamu Nisikilizeni nikwambie, katika kutembea na Mungu huwa kuna level kubwa mbili. Nikusaidie kidogo. Mungu akikupenda kwenye mahusiano yake kuna level kubwa mbili. Unapoendelea kutembea na Mungu unamjua Mungu, lakini unapoendelea kuhusiana vizuri na Mungu kuna namna Mungu anajifunua kwako kwa namna nyingine, ili uweze kumjua kwa namna nyingine. Nisikilize. Mariamu na Martha na Lazaro walikuwa ni marafiki wa Yesu, lakini hawakuwahi kujua kwamba Yesu anaweza kufanya zaidi ya kile walichojua kwenye maisha yao. Walimjua Yesu anaweza kuponya tu. Ndio maana wakati anakuja wakamwambia, Bwana, kama ungelikuwepo ndugu yetu asingefanyaje? Asingelikufa. Lakini Yesu akawaambia, sikilizeni, mmetembea na mimi siku zote, kuna eneo nataka niliwaonyeshe. Mimi sio naponya tu magonjwa, maana magonjwa hata watu wengine wa kawaida wanaponya, lakini nataka leo mnifahamu kwa upande mwingine, mimi ndio ule ufufuo na uzima katika jina la Yesu. Maana yake nini? Kuna mazingira unatembea na Mungu, unapompenda anayaruhusu mazingira fulani kwenye maisha, yakikutokea yakiwa magumu, alafu anajitambulisha kwa jina jingine kwenye maisha yako. Haleluya! Si kama unanielewa? Kuna namna unaendelea kutembea na Bwana, katika namna unapoendelea kuhusiana na Bwana, kuna mazingira Mungu anakuachia, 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 alafu anajifunua kwako katika jina la Yesu. Akatembea na Abrahamu akawa Mungu anayepoa. Wakatembea na Abrahamu akawa Mungu wa Jehova Jire. Akatembea naye akamwonyesha Mungu mtunza maagano. Kila namna anapotembea anajionyesha kwa mapana na kwa makubwa katika jina la Yesu. Aliruhusu mabaya yatokee kwa Martha na Mariamu ili ajithibitishe kwao kwamba yeye ndiye ufufuo tena ndiye ule uzima kwa jina la Bwana majeshi ya. Sio tu kwamba anaponya, anarudisha hata vilivyokufa, hata ulivyovisahau anavirudisha. Ana uwezo juu ya mauti, ana uwezo juu ya kifo. Akafika akawaambia, mimi ndimi ule ufufuo tena ule uzima, nionyesheni mmemweka wapi. Nataka leo mjue ya kwamba siponyi tu, lakini na uwezo wa kutoa vitu vilivyokufa kwa jina la Bwana wa majeshi ya. Jesus is the master of death, na ana sababu zote za kushinda mauti. Nataka nikwambie, na anashinda mauti kubwa za aina mbili. Ya kwanza ni mauti ya kawaida, lakini ya pili ni mauti ya kiroho. Ndiye aliyekufa pale juu ya msalaba. Biblia inasema ya kwamba tulikuwa wafu kwa sababu ya dhambi zetu, lakini alitufanya hai tena kwa nguvu ya msalaba. Yesu Kristo ana uwezo pia wa kufufua waliokufa kiroho. Anampenda huyo, ana uwezo wa kufufua waliotengana na Mungu aliye hai. Wanapomkimbilia wanapewa uzima tena. Niko nikwambie leo, inawezekana uko hapa, maisha yako sio mazuri, maisha yako ni mabaya, hata kama unaimba, hata kama unatembea. Biblia inasema ya kwamba mtenda dhambi tayari ameshakufa, lakini na furaha nikwambie ya kwamba ile mauti inayotokana na dhambi, Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai aliishinda dhambi, na kwa kumwamini yeye kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ana uwezo wa kukusamehe ukaondoka kwenye mauti ukawa hai kutokea kwenye ulimwengu wako wa roho. Nimekuja nitangaze leo, ziko roho zilizokufa zitapokea uhai mpya kwa jina la Bwana wa majeshi ya. Nimekuja nitangaze leo, watu walioachana na Bwana watarudiana na Bwana. Haleluya! Maana Mungu aliye hai ana uwezo, alikufa akaishinda dhambi ya mauti kwa jina la Yesu, akaishinda mauti inayotokana na dhambi, akatupa uzima. Na kuombea leo, usishindwe na dhambi tena, uwe hai katika ulimwengu wa roho. Mungu amenituma kwako, wenye hizi control, waliokufa kiroho wapokee uzima kwa jina la Yesu. Waliokuwa na vifafa vya kiroho, wanaoanguka wanasimama, wanaanguka wanasimama. Natangaza usiku wa leo ya kwamba Mungu akupe uzima tena kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nakataa hiyo roho ya kufa kiroho, nakataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kiroho chako kipokee uhai kwa jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Lakini natangaza haishi kuleta uhai wa kiroho, hata uhai wa kimwili. Vile vilivyokufa vinaisikia sauti ya Yesu aliye hai. Akasema liondoeni jiwe. Martha akasema hapana Bwana, ananuka. Akasema no, mimi niliyoko hapa ndio ule ufufuo tena ule uzima. Toeni
Lazaro, toka nje, toka nje, toka nje. Lazaro akasikia sauti, akachomoka. Sikia nikwambie, kabla hajanyanyuka, maini yalisikia, damu ikasikia, kila kiungo kikasikia, kikawa kizima, damu ikarudi tena, akasimama hai kwa jina la Yesu, akatoka nje, akatoka kwa ajili ya utukufu. Na mambo yanayompa utukufu ni yale yaliyoshindikana usiku wa leo. Natangaza kansa kuachia usiku wa leo. Anaachilia msamaha, anaachilia utakaso kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Anza kuomba toba, mwambie Baba nisamehe, mwambie Baba nitakase, mwambie Mungu nisamehe, ninatubu leo, ninatubu leo, nipokee tena, nitakase tena, nisamehe tena, liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima tena. Nakataa kuanguka kwa jina la Yesu. Jiachie tu leo, jiachie tu katika uwepo huo. Mungu ameiona hiyo hatua, Mungu ameuona huo mwanzo. Pokea msamaha kwa jina la Yesu, pokea kusamehewa kwa jina la Yesu. Rina na baba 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 yaka randa na mama mama makana pa. Endelea tu mwanangu, endelea. Naona roho ya mabadiliko usiku wa leo, naona pumzi ya uhai usiku wa leo, naona neema ya uhai usiku wa leo, naona pumzi ya uhai usiku wa leo, naona uhai mpya, naona uhai mpya, naona uhai mpya. Mifupa inasimama, mifupa mikavu inasimama kwa jina la Yesu. Hautashindwa na dhambi tena, utainuka, utainuka, utainuka. Wakati hao wanaendelea kuomba, nataka niombe na wewe ulioko kule nyuma, unasema liko jambo, iwe ni afya, liko jambo, iwe ni uchumi, liko jambo limekufa. Nataka nimuonyeshe Yesu leo nilipoliweka, nataka nimuonyeshe Yesu leo nilipoliweka. Njoo hapa mbele, hautapiga magoti, utasimama tu hapo, utasimama tu hapo tuombe. Kuna jambo limekufa, iwe ni afya, iwe ni elimu, iwe ni huduma, simama tu hapo na uone uwepo wa Mungu. Inua mikono yako juu, simama hapo karibu na madhabahu, simama hapo karibu na madhabahu, sogea tu hapo mbele, simama tu hapo mbele, simama tu hapo, simama tu hapo mbele. Kuna jambo la nabii Bwana limekufa kwenye maisha, nataka liinuke tena, iwe ni afya, iwe ni afya, iwe ni uchumi, iwe ni familia, iwe ni watoto wenu nyumbani, iwe ni wadogo zako nyumbani. Njoo simame hapo nyuma, simama, inua mikono yako, simama tu hapo nyuma, simama, inua mikono yako. Nauona uhai leo, nauona uhai leo, naiona pumzi ya uhai. Nasimama kinyume na kila roho zilizoshika maisha yako kwa jina la Yesu. Ewe roho ya mauti, ewe roho ya mauti, ewe roho ya mauti, ewe roho ya mauti, achia kwa jina la Yesu. Ewe roho ya magonjwa, achia kwa jina la Yesu. Ewe roho ya kansa, achia kwa jina la Yesu. Haya, achia, tumia pepo, tumia pepo kokote mlikojificha, kwenye uwanja huu, kwenye viwanja hivi, kwenye ukumbi huu, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba. Uko uwepo wa Bwana, iko neema ya Bwana hapa, uko uwepo wa Bwana hapa, iko neema ya Bwana hapa kwa jina la Yesu. Oh, mama, uzima uingie tena, afya yako iingie tena, uponyaji uingie tena, mwanzo mpya uingie tena kwa jina la Yesu. Pokea, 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 pokea kwa jina la Endelea kuomba kule nyuma, naona nguvu ya Mungu kule. Endelea kuomba kwenye viti, naona nguvu ya Mungu kule. We are arresting the devil kwa jina la Yesu. I am arresting the devil.